Umelala, umeamka ukawa KONDELA huyu ambaye tuko naye hapa.
Kweli kabisa.
Natamani kujua mimi kulikuwa kuna ugumu kiasi gani na urahisi kiasi gani kufika hapo ulipo.
Bana, ugumu nadhani ulikuwa mkubwa kuliko urahisi. Yaani nilikuwa nafukuzia ndoto zangu hizi kuanzia nilipotoka nyumbani huko mkoani.
Wapi huko?
Kahama. Ya huko nimefanya fanya pia nyimbo baadhi, lakini rasmi kabisa kwenye mziki nilianza kujikita 2020, hapo ndo nikawa serious na mziki na ndo nilipokuja Dar es Salaam huko nikapokelewa na watu, nikaanza kutafuta connection. Hapo kwenye kutafuta connection na kujitafuta, so changamoto ndo changamoto nyingi sana ya kutembea na hela ambayo unaenda nayo studio, saa nyingine hujui utaenda utaila ile hela au uifanye nauli au ule ubaki nyumbani.
Ndo ntiti hiyo.
So unabaki na option mbili tu za kufanya. Uende studio na pesa ambayo utaitumia nauli, afu ufike kule Usile, afu wewe utulie tu kama yani usijifanye kama hujala, yani uwe na vibe ile ile ambayo watu wanaitaka, producer anaitaka.
Usile.
Yeah.
Aliyekupokea da kwa mara ya kwanza alikuwa ni nani?
Mimi nilikuja kwa ajili ya, ilikuwa ni mashindano. Ilikuwa ni mashindano na ndugu yangu hapa nadhani tulikuwa naye kwenye mashindano.
Huyu mwamba?
Ya, tulikuwa naye kwenye mashindano, tukakaa kambini wote.
Bampwa.
Ya, so tulikutana kule na hapa leo Mwenyezi Mungu atukutanisha tena ya.
Unajua mpwa nisikilize kwanza. Tumekuwa na huu utaratibu, sijui kama unagundua kwamba tunawakutanishaga watu.
Watu.
Pasi na wao kufahamiana au kujua kwamba watakuja kukutana siku hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuja kwa sababu hiyo shindano.
Yeah, ilikuwa mashindano, lakini baada ya mashindano kuna ndugu yangu anaitwa Sentano, nilikuwa nawasiliana naye kwenye mitandao, alikuwa pia tuje kuonana live face to face. Akaniambia usirudi mkoani bila kufanya nyimbo. Yeye alikuwa pale kwa producer Mocco. Yeah, so nikakutana naye pale nikafanya nyimbo. Sasa nyimbo ile ndo ikafanya niwe na nazidi kukaa na nikaanza kutafuta connection, kwa sababu nikifukuzia nyimbo yangu ile ndo muda unapozidi kwenda na ndo nazidi kupata connection. Kwa hiyo nikasema mbona kwa nini nisikae tu huku?
Sasa hapo ulikuwa unakaa wapi wakati tunajua umekuja kwa ajili ya mashindano, then mashindano yameisha. Sentano akakwambia mwanangu we, mishe mishe za da, hiyo ndo nimetoka, nimekuja town. Umeelewa bana, kwa mishe mishe. Ulikuwa unaishi wapi by that time?
Hapo nilikuwa na brother wangu mmoja ambaye alitangulia kuja huku, alikuwa pale Mwenge. So alikuwa ananihifadhi kwa muda huu ambao najitafuta ili ni, yani alikuwa, by the way alikuwa ameniweka pale ili nikikamilisha vitu vyangu mimi nitageuza. Kwa hiyo alikuwa anajua yeye mwenyewe nitakaa muda fulani alafu, lakini siku zinavyozidi kwenda nikazidi kupata connection pia, wadau wengine wa muziki na nini wakawa wanazidi kuongezeka. So nikaona kabisa hapa na kila sababu ya kuishi Dar es Salaam. Yeah.
Hiyo KONDELA ilitokana na kitu gani? Ni jina lako kabisa?
Yeah, KONDELA.
Umetoa boy.
Yeah,
Mimi nilikuwa niko hapo hapo. Yaani umetangulia mbele.
Naitwa Abdurrahmani Mikidadi KONDELA. Kwa KONDELA ni jina langu kabisa, ila lina maana ya upendo.
Maana yake ni upendo.
Lina historia ndani yake kwa sababu babu yangu alikuwa pia anafanya muziki, lakini ilikuwa ni muziki wa asili. Ya, lakini pia aliyemfuata nyuma yake huko alikuwa ni king pale Misungwi huko Mwanza Mwanza huko. Alishawahi kutawala mfalme fulani anaitwa KONDELA.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi tunarudi nyuma kidogo.
Yeah.
Kwa historia unasema ulikutana na Sentano kwa Mocco.
Yeah.
Na baadhi ya kazi nyingine za Mocco umehusika pia.
Kinamna fulani kama mkiwa studio kushauriana, kusaidiana, kupo.
Kupiga back vocal.
Yeah, kupiga back vocal.
Kwa haraka haraka.
Yeah.
Ni kwamba Mocco Genius pia ana mchango kwenye sanaa ya KONDELA.
Yeah, ana mchango mkubwa kwa sababu nimekutana na connection nyingi hapo, kina Mbosso, kina Zuchu. Nimekutana nao pale, tulikuwa tunakutana pale studio ya, na wasanii wengi, A-list wengi nimekutana nao pale.
Sasa kwa nini haukusainiwa na Mocco Genius?
Mocco pengine alikuwa haja focus kwenye mambo ya biashara ya muziki kipindi hicho kuwa na wasanii. Japokuwa mi pia nilikuwa nashukuru Mwenyezi Mungu hata ile kuniweka karibu naye, na alikuwa ananipa ushauri. Kwa hiyo kwenye ushauri nilikuwa bado najifunza pia, mpaka sasa hivi najifunza. Ujue muziki una uwanja mkubwa sana wa kupata time ya kujifunza, na ukipata mtu anakupa madini kwenye muziki basi unashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kuona mtu kama Mocco hivi kina Sentano, ilikuwa kama kuna vitu kama vilikuwa sawa hivi kati ya Mocco na Sentano, kwamba Sentano sasa kama alikuwa anatumiwa sana, yani mkiwa studio mnatumika sana nyinyi kuwasaidia watu wengine, wasanii wakubwa ili waende.
Ile hali ilikuwa inakutesa kiasi gani kwamba wasanii wakubwa wako pale wanakuja wanakukuta wewe, sometimes wanaweza wakakwambia bana tusaidie, hebu ongeza verse ama fanya hiki, na hawakupi msaada, yani wewe hutoki.
Mi na feel kama brace, yani uko, mimi mwenyewe nilikuwa na wish nisikie mstari wangu labda kauimba mtu fulani, lakini bahati nzuri wasanii wengi wanajua wanachokifanya, lakini pia wanaangalia mtu pia mpaka mtu akubali mstari wako, afu ni underground tu from nowhere, inakuwa ni ngumu, lakini pia anakuamini kutokana na sehemu uliopo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wish kusikia na najipima, yani kwamba akiimba mtu fulani hivi anaweza kukubali mistari yangu kwa sababu yeye kanitangulia tayari kwenye game. Ya, kwa hiyo mimi nilikuwa naichukulia kwenye njia hiyo.
Kiukweli kabisa.
Yep.
Siku gani ambayo uliona kabisa hapa nakata tamaa, yani sasa mimi huyu ndo nakata tamaa hapa leo?
Bana, nilipata tukio moja hilo, ilikuwa natoka studio kwa sababu nilikuwa naishi Mwenge na studio ni Sinza. Ilitokea na nimetoka mida ya saa 3 hivi. Nilikuwa nimetoka kumwandikia mtu pale, alikuja tu ni msanii pia, na ni daktari pia. Ya, anaitwa Grammy. Ya, nadhani yeye mwenyewe analikumbuka hilo tukio. Ilikuwa natoka na tumemaliza kuandika verse 2, anamalizia, mimi nikaongoza njia, nikamwambia nawahi huko naongea na simu, ananiambia nikupe lift bana. Nikamwambia Mwenge ni karibu sana, tutakutana njiani utanipa lift. Lakini bahati mbaya alikuwa naongea na mshikaji wangu, tunapanga masuala ya muziki, huwezi kuamini.
Naongea na bebe hapa kidogo.
Ya. Bahati mbaya nikakutana na sijui ndo Panya Road, sijui ni nini. Bana, nilipata kichapo kikubwa sana ambacho ni nadhani siku nikiwa na time naweza nikaizungumzia kwa ukubwa zaidi kwa sababu sitosahau, ilikuwa ni hatari sana. Yaani nilipokea kichapo kikubwa sana, wakachukua simu yangu ambayo ilikuwa mule na nyimbo nyingi sana ambazo pia bahati mbaya sikuwa na, unajua unaingiza zingine ni idea tu, kwa hiyo ulikuwa unazisahau na nini. Yeah, kwa hiyo nilivyorudi huku nikakumbuka bana hapa inabidi nirudi, kuna daktari afu ni mwanamuziki, kwa hiyo nikarudi. Brother Sentano na nani wote wakanichukua wakanipeleka hospitali. Ilikuwa ni mbaya yani. Haikuwa kitu kizuri ambacho naweza nikasema. Yani ndio maana nasema kuna muda itafikia labda nitakuja nikizungumzie kwa upana zaidi.
Na ilikutesa sana, uliumwa?
Ilinitesa sana kwa sababu wale jamaa walikuja na bodaboda, basi iliniharibu kisaikolojia. Nilikuwa nikiona hata bodaboda saa nyingine nakimbia.
Du.
Yeah, nimeshawahi kukimbia kuna uchochoro mmoja huo. Alafu kumbe ni watu tunasema vipi unaona unakimbia? Lakini nilikuwa ninajua ni mbona walikuja kwa mfumo huu.
Nimeshandwa.
Bana, ilikuwa ni hatari sana.
Ni noma sana hiyo. Pole sana by the way, ndio changamoto hizo.
Asante sana.
Kuna wenzako wanatoka mikoani, wanatoka Mwanza let's say, wanakuja Dar, wanaambiwa kwamba bana njoo huku upambane, wewe acha kupambania mkoani. Akija town mtu anamkimbia, apokei simu, wanaanza kulala Ubungo pale by that time. Unaelewa, kuna stress kama hizo.
Yeah, kweli.
So bora kwako wewe kuja baadaye kaja kutokea changamoto nyingine kabisa.
Yeah, kweli nashukuru Mungu.
Ulikuwa na ukaribu na Yammi by that time.
Yeah, kabisa.
Mlikuwa karibu na kuna baadhi ya clip pia zilikuwa zina trend mkiwa mko pamoja.
Yeah, kabisa.
Ukaribu wenu sasa hivi uko vipi kwanza?
Mimi na Yammi bado ukaribu uko umekuwa tu tofauti kidogo kwa sababu yeye pia alikuwa kwenye uongozi, alivyopata uongozi na sisi bado tulikuwa pale kwa Brother Mocco tunaenda na nini, lakini tulikuwa tunawasiliana kwenye simu. Akukutana pia na nakumbuka hata siku anatambulishwa pia alitualika. Lakini pia bado alikuwa anatupa moyo, yani ni msichana fulani ambaye alikuwa anakaa sometimes anakupigia simu, mbona hujatoa nyimbo KONDELA, hata kama hauna uongozi wewe toa bana, fanya nyimbo. Kwa alikuwa anatupa moyo, yani alikuwa anatusukuma. Ya, nilikuwa mimi na Aslam pale, alikuwa anatusukuma, anatupigia simu. Ya, bana mbona mtoe nyimbo hivyo? Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna mahusiano mazuri ya kuwasiliana kwenye simu. Ya, bado japokuwa tuna muda mrefu kidogo hatujakutana. Yeah.
Naambiwa mimi kwamba kila binadamu moyoni huwa anatamani awe yeye. Yaani mimi siwezi nikaona tonge la nyama hapo, tonge na nyama, nikatamani Daboi alile la wa kwanza. Tatamani ni lile mimi hata nimbakishie Daboi. Lakini Daboi asianze kula kabla yangu mimi.
Yeah.
Hata si hata kwenye mtungo unajua. Yani yule anayekutangulia yule inakuwaga oya oya.
Yes sir.
KONDELA kujisikia vibaya ya kwamba Yammi anatangulia yeye kuwa signed. Anaenda dunia inamjua.
Yeah.
Hiyo ni moja. Hata kama ulijisikia vizuri, ilikupa nguvu kiasi gani wewe baada ya hapo kupambania game yako?
Kwanza mimi tulifurahi sana, nakumbuka tulikuwa na furaha sana kwa sababu Yammi tulikuwa tunamwazia kwa sababu kwanza ni msichana, afu wasichana ndo wanapitia changamoto nyingi sana kwenye mziki. Kwa hiyo tulifurahi sana kuona yeye ndo anaanza kupata opportunity, na bahati mbaya au nzuri tuliona kipindi anapata challenges kama msichana kukutana na management fake, labda wale ambao watu ambao wanatamani kumvuta karibu tu labda na nini, yani matapeli ya by the way, tulikuwa tunakaa naye chini tunashauriana mpaka alipopata management ambaye ni sahihi.
Wamtamani tu.
Kwa hiyo tulifurahi sana sana. Lakini pia ikatupa mwanga kwamba kumbe sisi bana, kama mmoja wetu katoka kwenye group yetu, basi na sisi tutafika siku moja. Yeah.
Kuitwa King of Love ni mzigo mzito kiasi gani au ni fahari kwako?
Mi najivunia kwa sababu sijaanza kuitwa leo. By the way ni kwa kutokana labda na namna ya watu wanaonizunguka, tukikutana studio, hasa wa jinsia ya kike, wanaambia bana we king, una masuala ya nyimbo za mapenzi bana we king. Kwa hiyo ulikuwa unanipa uking, lakini nilikuwa naukataa na sema imekaa vipi, lakini meneja nilivyomfikishia hiyo, yeye meneja ndo akaiset vizuri akasema we bana we ni humo humo.
We ni king.
We ni king bana, we utakataa utakubali, lakini you are king bana, kwenye mahaba.
Inasemekana wewe kuwa king, inasemekana wewe kuwa king bana ndo Yammi akawa anazimika sana na wewe. Yaani hata Aslam alikuwa afui dafu linapokuja swala la yaani Yammi kukukubali wewe. Na ikapelekea mwanangu hata zile stories za Yammi akiwa anazungumziwa vile viuno, mara Mbosso, mara imekuwa hivi. Yaani kuna namna ulikuwa hujisikii tu vizuri yani.
Hapana. Mimi na Yammi sijai kujisikia vibaya. Yule ni msichana. By the way, Mrembo pia, ni mzuri.
Mrembo, mrembo.
Kwa hiyo yoyote
Kiuno vipi?
Mashallah, yani yuko vizuri kabisa ya. So mimi safari yake mimi nilikuwa naibariki siku zote, na nacho appreciate tu alikuwa nakumbuka pia watu wake ambao tumetoka naye sehemu moja na nini. Yep.
Hiyo kukumbuka ni kwa simu eh?
Yeah, hata kwa simu tu ilikuwa inatosha zaidi. Yeah, kwa sababu sometimes sasa hivi changamoto za nanili za unakuta labda yeye yupo huku, mimi nipo huku. Inakuwa kuonana ni ngumu, lakini mambo sasa hivi ni kwenye simu tu mnaweza mkawasiliana na kaa hivyo.
Unajua mwanaume kuomba msaada kwa mwanamke ni ngumu sana. Yaani kwamba da sasa Yammi.
Lakini mkizoeana
mwambie Nenga basi hiyo record label yake iwe serious. Na mimi nipate nafasi. Inakuwa ngumu. Yeah.
Naweza nikasema kitu hapo. Nandy pia alishai kuzungumzia hiyo, akatufikishia Yammi mwenyewe akasema ingekuwa ni yeye amefocus na wasanii wa kike na ni African Princess. Kwa hiyo ingekuwa na nani, hata yeye mwenyewe alisema nyinyi mnaimba sana wote, mna talent, mnaimba vizuri. Ingekuwa nachukua na wasanii wa kiume basi mimi ningewachukua kwa sababu wote nawajua vizuri. Na yeah.
Sasa hiyo Nandy nice ya jamani.
Achange tu. Achange kidogo kwa sababu huyo princess mwenyewe aliyekuwepo kaondoka.
Kakimbia. Alafu songeza kutumia kwa nafasi ya Nandy. Angeweza kuconvince hata record label nyingine au management nyingine ziweze kufanya naye kazi kina Kondela. Yaani kwa pia na uwezo na power.
Wanasema kila kitu ni mipango ya Mungu, si ndio?
Yeah.